Okay, miongoni mwa habari ambayo nimetokea kuipenda katika mitandao huko ya kijamii ni ile habari ya mama yake na Dangote, Diamond Platnumz, Bi Sandra, kuingia mtaani pale Madale. Oh my God. Kuingia pale mtaani Madale kutoa pesa kwa mama wenzake wajasiriamali wadogo wadogo. Ni miongoni mwa tukio ambalo nimetokea kulipenda sana. Mama yake na Diamond Platnumz wameingia Madale pale na crew yake. Amepita kwenye migahawa mama wajasiriamali wauza mboga, karanga, kutoa sasampa, maokoto ili kuhakikisha kwamba anasapoti zile harakati za wamama wenzake ambao hawana uwezo kama ule. Ni miongoni mwa tukio ambalo nimelipenda. E bana, Bibi Sandra, pongezi kwako. Najua kwamba watu hawajapenda. Najua kuna watu hawajapenda kabisa lile tukio. Lakini wanatakiwa wajue kwamba kuna muda lazima turudishe kwa jamii. Sisi uwezo hatufanani. Believe me bro. Uwezo sisi hatufanani. So kile alichokifanya mama yake na Diamond, Bibi Sandra, ni kitu kizuri na anarudisha kwa jamii. Unajua, unaporudisha kwa jamii baraka zinaongezeka. Unaporudisha kwenye jamii milango ya kupata zaidi inaongezeka. Yaani pale anachokifanya mama yake na Diamond, Bibi Sandra, ni kwamba anafungua riziki nyingine azidi kupata zaidi ya kile ambacho ameweza kukitoa. So kuna watu ingawa walikuwa wanakosoa kwamba unajua kila kitu unachokifanya sio kila mtu atakipokea. Kuna wengine lazima wakitolee shit. Yaani kuna wengine lazima wakitolee shit wakikosoe. Ila kwangu mimi I believe kwamba nimependa kile ambacho ameweza kukifanya Bibi Sandra. Ile inaitwa rudisha kwa jamii. Support michongo ya mama wajasiriamali wadogo wadogo. Na nilivyoona pale kile kibunda sio cha 50,000. Ile bahasha kibunda sio cha 50,000. Kile ni zaidi ya 200,000, 500,000, kimejaa, kimeshiba. So ni miongoni mwa kitu ambacho nimetokea kukipenda sana kwenye mitandao ya kijamii. Ile inaitwa pata alafu rudisha kwa jamii. So unapata alafu utoi, unajifungia milango ya kuzidi kupata. Kwa hiyo pale mama yake na Diamond amezidi kufungua njia za kupata zaidi ya kile ambacho ameweza kukitoa pale kwa wale wamama. Jamani tutoe, ndio maana tunaambiwa tutoe hata mafungu ya 10, tutoe sadaka huko misikitini, makanisani. Ndio ambacho ameweza kukifanya mama yake na Diamond, Bibi Sandra. E bana, mimi ni kitu ambacho nimekipenda.